Atamiliki. Katika siku za mwisho hizi, naposema mwenye nguvu ndio atakayemiliki, kumiliki yani kwenye ulimwengu wa roho na kimwili. Katika siku za mwisho hizi mtu ataamua yeye aishi kwa nguvu gani mojawapo kati ya hizi mbili. Katika siku hizi za mwisho mtu binafsi ataamua aishi kwa nguvu gani kati ya hizi nguvu mbili. Aishi kwa kutegemea nguvu za giza, yaani na maana kumtegemea shetani, mapepo, waganga, wachawi, waabudu shetani na vitu vyake kumsaidia. Kwa mfano ndumba, hirizi, maji, mafuta, udongo, mchanga. Unajua wakati anatokea Mungu akawa ananipa message, ananiambia waambie wachague waishi kwa nguvu zangu au wategemee vitu fulani. Yaani kuna watu watategemea kutegemea ndumba. Ndumba ni vibuyu, uchawi, au wategemee vitu vya kusaidia, kusema vitakusaidia, inategemea. Unaona, ndio maana unakuta mtu anatembea na chumvi, hiyo ndio anaitegemea. Anatembea na maji, sio Yesu. Anatembea na chumvi na udongo. Yamkini hata unaniona hapo unatembea na udongo. Muulize mwenzangu, mwenzangu umepona hapo? Uko salama? Huna kakitu kitu kidogo kakujinyunyiza nyunyiza? Sasa hawa ni watu ambao mimi nasema kwamba ni watu ambao hawalijui neno la Mungu. Lakini mtu anayelijua neno la Mungu ataishi kwa kutegemea neno na nguvu za Roho Mtakatifu. Vitu viwili. Yaani neno hili la Biblia hii Biblia imehakikishwa. Hii ndio uzima. Hii ndio baraka. Hii ndio tajiri. Hii ndio kila kitu Biblia hii. Neno, kwa sababu ni pumzi ya Mungu. Ni uhai, ni uzima. Haujawahi shindwa na hautashindwa. Neno halishindwi. Karabosekerebo. Neno halijawahi shindwa. Yaani neno halihitaji kisaidizi. Ili neno hili halihitaji ati lifanye kazi muujiza mpaka kuwepo na kanani fulani. Ili neno ukilibeba, ukilishiba, ukitamka vitu vinakuwa. Jamani, mnanielewa? Halihitaji visaidizi. Sasa kwa sababu watu hawalijui neno na hawalisomi, kwa hiyo wanayumbishwa na upepo unaokuja. Mungu atusaidie. Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu na neno la Mungu ndio kitu ambacho kitaleta kumiliki kwa watu. Na kwa sababu watu wamepuuza neno, kusoma neno, kuishi neno, kukaa kwenye neno na nguvu za Mungu, watu wanakuwa ni wadhaifu. Mungu atusaidie. Mistari michache tu. Mathayo 11:12 anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Anaposema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, wenye nguvu ndio atakaouteka. Wenye nguvu, nguvu gani? Nguvu sio za ugali, nguvu sio za wali, nguvu za Roho Mtakatifu. Wenye nguvu rakasekere. Kuna mtu ana mauti hapa afa anatembea naye. Wewe wakati unaomba hapo unatakiwa ungekuja kuja hapa. Hiyo wala sio pressure wala sio nini, hiyo ni nguvu za giza. Yaani asili ya magonjwa yote nyuma kuna adui. Jamani, mnanielewa? Na mara nyingi inawezekana huna dhambi, ila nguvu ulizo nazo ni ndogo, kwa hiyo adui anakushambulia. Sasa hivi magonjwa yanawashambulia watu, nguvu ndogo. Tukiwa na nguvu za Mungu nyingi, wakirusha huko inakuja inadunda. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo anasema tangu kipindi cha Agano la Kale hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Yaani tangu Agano la Kale watu waliofanikiwa, watu waliobarikiwa, watu waliofanikiwa ni watu wenye nguvu za Mungu. Tuache ujanja ujanja, jamani, tuache ujanja ujanja wa maneno maneno. Mimi ninajua, ninalielewa. Hii Biblia unaweza ukaisoma, ukaimeza, ukaibugia, lakini kama haina nguvu za Mungu ni sawa na sifuri. Karabosekerebo. Nisikilizeni, kama mtu anaweza akasoma hii atakuwa na masters, atakuwa na PhD. Kama haukubali Roho Mtakatifu.
Jamani, mnanielewa? Si mnanielewa? Naona kama mnielewelewe. Mimi sijaleta kitu kipya jamani. Sasa hizi nguvu za Mungu hazihitaji visaidizi kama nilivyosema. Nguvu za Mungu zinajitegemea. Mimi nilipojazwa Roho Mtakatifu sikuambiwa kwamba George sasa utatembea na maji. Nilijazwa Roho Mtakatifu, ananiambia hizo nguvu zilizopo ndio zitakazotenda miujiza. Na mimi nimeona wagonjwa wa ukimwi wakipona. Nimeona vipofu wakipona. Juzi juzi tulikuwa Mozambiki, wala hatukuwapa maji wala mafuta, tumeomba tena mbali, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Utasema nini sasa? Utasema nini? Sasa nguvu za Mungu hazihitaji kitu cha kusaidiwa. Huwezi ukamsaidia Yesu. Kama umebeba kitu kikusaidie, nataka nikwambie umepotoka kutoka kwenye neno la Mungu na umeingia kwenye kichaka cha shetani. Wayahudi waliwashangaa kina Petro. Matendo 3:12 anasema hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi? Unasikia anasema aende kwa nguvu zetu au kwa utauwa wetu. Yaani baada ya kiwete kutembea, Wayahudi wanashangaa, imekuwaje? Ni kitu gani kilichomuinua huyu kiwete? Ni kwa nguvu gani? Wakidhania ni kwa nguvu ya kina Petro. Jamani, wagonjwa waponi kwa nguvu za mtu, wanapona kwa nguvu za Yesu na kupitia Roho Mtakatifu. Matendo 4 mstari wa 7 na 8 anasema hata baada ya kufika gerezani waliwauliza kwa nguvu gani wao wameyafanya haya. Matendo 4 mstari wa 7 hadi wa 9 anasema walipoweka katikati wakawauliza kwa nguvu gani? Unasikia? Hawakuuliza kwa digrii gani, hawajauliza kwa digrii gani au mmetumia pesa kiasi gani? Jamani, nataka niwaambie kuna magonjwa hayasikii pesa, hayasikii digrii, hayasikii utajiri. Magonjwa haya yanasikia nguvu za Mungu. Ndio maana nimekuambia ili umiliki, atakayemiliki ni mtu mwenye nguvu. Anasema ndipo Petro akijaa, unaona, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu kabisa, wakubwa na watu wa wazee wa Israeli, kama tukiuliza leo habari ya jambo lile alilofanywa mtu huyu dhaifu, jinsi alivyopona, anawaeleza. Kwa hiyo nguvu za Mungu ni Mungu mwenyewe. Watu wanapokataa nguvu za Roho Mtakatifu wanamkataa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unapozungumzia pokea nguvu, nguvu kila wakati ina maana Mungu mwenyewe ingia. Nimeshazungumza sana hapa uhai. Kwa hiyo ukifuatilia Biblia na historia ya watu waliofanya mambo makubwa, hawakuwa na sifa za kidunia, hawakuwa na fedha, hawakuwa na elimu kubwa. Mungu aliwachukua watu wa kila namna, yaani aliwachukua wenye pesa, wasio na pesa, wenye elimu, wasio na elimu, ili kujionyeshe. Na ndio maana ukisoma sehemu nyingine nasema ameyachukua mambo mapumbavu, mambo manyonge. Musa alikuwa mtu wa kawaida kama wewe na mimi, tena alikuwa na kigugumizi. Hapa ndipo unapojua nguvu ya Mungu. Ukisoma ile Kutoka 4 mstari wa kwanza hadi 16, Musa alikuwa ni mtu wa kawaida. Usijidharau hata kama huna elimu, karaboseke, hata kama huna pesa, una kitu cha thamani kumpata Yesu, ina maana amewekeza kwako. Musa alikuwa na kigugumizi, hawezi kusema, lakini Musa alikuwa na nguvu ya Mungu. Mungu mwenyewe, Mungu mwenye nguvu, yeye ni hatari kwa shetani. Yaani mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu za Mungu ni hatari kwa shetani. Ili uwe hatari kwa shetani ni lazima ujae nguvu. Shetani anamuogopa mtu mwenye nguvu za Roho Mtakatifu aliyejaa. Ukitaka uogopwe na shetani, wachawi, mapepo, majini, nataka nikwambie jaa nguvu. Jamani, ninapozungumzia nguvu nieleweni kidogo. Sio kunena kwa lugha ndio nguvu. Nirudie tena. Waabudu shetani wako waziwazi, wanajitangaza, wanagawa utajiri, wanagawa chochote waziwazi. Hamna cha kificho kama zamani.
Masharti wala usiwe na nini. Pesa za majini zipo, si mnaziona? Na wewe huna hela sasa, alafu nguvu huna. Ndio huko anakokwenda kuchukua. Haya, udongo huu utakupa utajiri. Nani alikwambia udongo utakupa utajiri? Mungu ametoa kanuni za kubarikiwa aliposema fanya kazi kwa mikono yako. Si mliombewa kule simu? Si mlinyosha? Haya, simu yako naitabiria inaingia pesa, nyosha. Na washa taa kwamba utaangaza, utaangaza. Fuata kanuni. Kanuni lazima. Jambo la kwanza ili ufanikiwe, maandiko yanasema sio kuwasha taa wala kuitaingia. Kanuni imesema Mithali 28:13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Hakuna baraka kwa mtu ambaye anatenda dhambi, hakuna, ni kudanganyika. Mimi ninapokueleza baraka, cha kwanza nakwambia patana na Mungu, tubu dhambi. Hiyo ndio injili. Mwambie jirani yako, hii ndio injili. Hata kama ni chungu leo imeze tu. Sasa watu kwa sababu hawajui maandiko wanapotea, wanaibiwa. Haya, fungua sasa simu yako zinaingia hela. Nani aliyekuambia? Alafu anakutisha lete 500,000. Haya, wenye 500,000, laki ngapi wanawachukulia. Acheni kuibiwa ibiwa jamani. Mwambie jirani yako, elevuka akili wewe. We mtu ametoka huko anakuibia hela hivi hivi. Nasikitika kweli. Kanuni ya Mungu, maisha matakatifu. Alafu Mungu alitoa kufanya kazi kabla ya anguko. Soma Biblia vizuri. Adamu alipewa kuilima ardhi. Mimi nikikuahidia hapa kwamba haya, pokea kwenye simu, pokea kwenye wallet, kwenye pochi, alafu nisikupe kanuni ya kwenda kufanya kazi, hiyo ni utapeli. Aliambiwa ilime, alafu Mungu akamwambia Musa kwenye Kumbukumbu la Torati 24, soma pale mstari wa kwanza hadi 14. Anasema Mungu akamwambia, nitabariki kazi ya mikono yako. Mungu anabariki kazi kupitia kazi yako. Hata yule mwanamke mjane aliulizwa na Elisha, una nini mkononi? Hakuambiwa haya sasa lete hizo masufuria najaza hela huko. Si ndio mnataka Watanzania wenzangu? Acheni kutapeliwa. Mwambie jirani yako, umesikia hii lakini? Hii kama inauma wewe meza hiyo. Sasa tatizo nini? Watu wameamua kuishi kwa nguvu za giza. Yaani hawamwamini Yesu tena, hawaamini nguvu zake tena. Kwa hiyo lazima wapate visaidizi, na hii ni kufilisika kiroho. Yaani mtu aliyefilisika kiroho lazima atatafuta njia mbadala. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hutaweza kumiliki vitu vyako bila nguvu za Mungu. Hapa tuambiane ukweli, ishi maisha matakatifu. Alafu lazima, jambo la pili, lazima ufanye kazi kwa bidii kwa mikono yako. La pili, la kwanza maisha matakatifu, la pili kazi kwa bidii. Nisikilizeni hapa, kuna watu ni wavivu, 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 itoke kwa jina la Yesu. Mnalala tu. Mimi bwana silali, nalala hapa kanisani, ndio kazi yangu hii. Mwambie jirani yako unalala tu. Kazi mvivu, maombi mvivu. Unategemea nini? Si utaenda tufanye kazi. Mimi Mungu aliniambia hivi, George, ukitaka kuwa masikini wewe usifanye kazi yangu. Mimi nimeitiwa madhabahu. Ndio maana niona nachakarika. Yaani ninapotumika kwa bidii hivi ndio Mungu analeta mapato. Na sio kama natazama kapu hapa. Mungu anatumia njia, anawatumia watu binafsi hata hapa kanisani. Analeta pesa kwa namna ya kipekee. Siwezi kulala na njaa kwa sababu nafanya kazi. Kwanza naishi maisha matakatifu, alafu nafanya kazi kwa bidii. Na la pili, la tatu, nisikilize napoenda kumalizia. Ili uishi katika dunia hii, imeandikwa kwenye kitabu kile. Lazima uwe mwaminifu kwenye kutoa mafungu ya kumi na sadaka ambazo Mungu atakwambia. Sasa unaweza kuwa mtakatifu ukafanya kazi kwa bidii, lakini ukiwa mwizi wa mafungu ya kumi, never, huwezi kufanikiwa.
Nilifundishaga Andrew hapa. Sasa nendeni pale mkajifunze nyumbani kwake pale jamani. Wangapi wamewahi kufika nyumbani kwake Andrew? Akina mama mmefika kwa Andrew? Hebu akina mama nyosheni mkono, wanawake wote. Jamani, mimi namzungumza sana kijana wangu niliyemfundisha. Huyu nimemfundisha. Sasa nendeni pale nyumbani kwake mkaone mambo aliyoyafanya. Wala hana degree ya elimu ya form 4, lakini mambo anayofanya makubwa. Yaani hata leo akisema mimi naamua kukaa nyumbani, hela inaingia. Sisemi kwamba wengine hamna, mimi nawatolea wengi hapa mnafanya, lakini nataka kukuinspire, yani kukuhamasisha. Unanielewa eh? Kwamba usilale, buni vitu, fanya vitu. Unawaza nini? Unawaza nini? Unafanya sijui kwa nini hichi kitu kinajirudia. Jamani, nashangaa sana kinajirudia hichi cha kufanya kazi, sijui kwa nini. Jamani, unawaza nini? Utasikitika kwamba Mungu afanye, lakini kumbe tumelala. Haya, kwa Mungu wavivu, kwenye kazi wavivu, alafu Bwana atatupa. Lazima utaenda kwenye chumvi tu na mafuta. Tubuni vitu vya kufanya siku za mwisho hizi jamani, sio lele mama, sio lele mama. Mwambie jirani yako unapomalizia, sio lele mama siku za mwisho. Nimalizie mambo mawili yatakayosumbua. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, yote sura ya kwanza itasoma. Itakayosumbua uchumi utashughulikiwa wa watakatifu. Ataharibu biashara, ataharibu kazi, ataharibu kila kitu. Ayubu sura ya pili atashughulika na magonjwa kupiga watakatifu. Shetani akikukosa kwenye uchumi atapiga kwenye magonjwa. Kwa hiyo sasa ufanyeje ukabiliane na hali hii? Lazima ujae nguvu za Roho Mtakatifu, ujae nguvu. Mwambie Mungu, sitaki nguvu mimi za kunena tu rika paka rabo saka na makata. Ni zaidi. Yani ukisha hiyo lugha ishakuja, achilia ile flow ya Roho Mtakatifu, achilia Mungu akupe maono, Mungu akusemeshe, Mungu akuambie nini ufanye. Unaangalia pale nyumbani, unaona nifanye kitu gani, hata kama ni kwenye kazi, nianzishe mradi gani, nifanye kitu gani. Yaani Mungu atakupa maono ukiwa umejaa nguvu. Jamani, mnanielewa? Mimi nimepewa kusema, mwenye kusikia nasikia, lakini nimekueleza katika siku hizi za mwisho haya mambo ya msingi sana. Mwenye nguvu ndiye atakayemiliki. Mwenye nguvu za Mungu. Tunakokwenda ni kugumu, tulikofika ni kugumu mno, ni kugumu mno. Ndio maana wakati mwingine Mungu ananiambia usiwachangishe changishe michango, wewe nyamaza tu, fanya kazi yako. Hata wakati mwingine ninaposafiri ninasikia kabisa usiseme lolote hata kama unaondoka. Maana utasema sasa mchungaji anataka hela zetu hapa. Sasa hata swala leo nikawa namwambia kijana wangu, nikamwambia kijana wangu, Kongo utakwenda, zimetoka hazitoki utakwenda. Na sasa safari mimi nasafiri hivyo hivyo. Mimi nina imani sana, nataka imani ingie kwako. Mungu amenipa hiyo neema. Nafanya vitu kwa imani. Hata watu wanaponiona nasema jamaa nina hela kweli, na ndio kweli nina hela. Sina hapa mfukoni lakini ziko mbinguni. Yaani kununua hivi vitu lazima kwanza tunanunua magari ya nguvu hapa. Tunanunua kosta za nguvu za kukusanya watu mji huu. Watu wasipate shida Jumapili tunasafirisha, tutanunua tu, tutanunua. Kama tumejenga hili, kwani nini jengo hela zimetoka hapa? Hamna mzungu aliyetoa hela zaidi ya milioni 7 zimetoka nje, lakini milioni karibu 290 na kitu zimetoka ndani kwenu. Nyinyi ni matajiri. Mimi nawaambieni ukweli, hizo hela mlizojenga hizo zote hizo zimetoka hapa mifukoni kwa wauza nyanya, kwa wauza bagia, kwa wauza sijui sambusa. Nyinyi ni matajiri. Sasa naongeza zaidi, fungukeni namna ya kumiliki siku za mwisho. Maisha matakatifu, fanya kazi kwa bidii, jaa Roho Mtakatifu, toa sadaka, omba sana. Mambo tano na Roho Mtakatifu atembelee. Roho Mtakatifu hujawahi shindwa. Roho Mtakatifu wewe ni muumbaji. Roho Mtakatifu wewe ni mweza. Unaweza kufanya kitu mchana wa leo. Rabasekele. Roho ya mauti. Kuna mwingine unaogopa kufa tu, yaani umejaa hofu ya kifo. Mauti, unaogopa ogopa kufa. Yaani hofu tu, umejaa hofu ya mauti. Yaani vifo vinakuandaa ndoto za ajabu ajabu za majeneza, mauzauza. Kwa hiyo umekaa na hofu. Hapo hapo uliponyosha mkono tutaomba, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mtendaji. Hiyo roho ya mauti haitoki kwa Mungu, ni shetani. Nyosha mkono wewe leo unaona majeneza huko huko, unaona vitu vya ajabu. Nataka niombe kwa ajili yako. Nyosha mkono, usiogope. Wewe unayekutana na hiyo hali, usiogope. Nyosha tu, naona hali ya kifo kifo. Usiogope. Unaponyosha mkono unaonyesha utii kwamba ni mimi nataka tatizo liondoke. Lakini kama ukubali, basi sisi hatulazimishi mtu. Haya, wewe mauti, kokote ulikokamata huyo mtu unayemwonyesha majeneza, kwa jina la Yesu mwachie, mwachie sasa. Wewe roho ya mauti, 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 mmoja tuko siende kwa wagonjwa, usingojee mpaka utabiriwe, kwa sababu wewe ndio umekuja na shida. Roho ya mauti haya, nakuamuru, nyosha mkono, kanisa zima omba kwa ajili ya out! Out! In the name of Jesus. Omba, kemea. Kanisa, omba kwa ajili ya binti, omba, kemea huko huko, Mungu atasikia wakati. Haya, out! Out! Chomoka! Nenda kuzimu. Shika wanawake, watoke wanawake wazuri wenye. Hebu wanawake, wanaume shikeni basi. Mashetani haya, wewe mauti nakuamuru, haya hapa, achia mauti, usiogope. Out mauti, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Chukua hii, peleka kule kashughulikie. Haya, chukua peleka kwenye chumba kule. Wale wakiombewa wakaguliwe, sio nakemea afu naacha amezimika na mwacha. Nataka akimalizika huyu mkiombea akifunguliwa aje hapa nimkague. Mao wengine wanazimaga tu, nenda. Si hatufanyi kazi ya kupunga pepo, tunatoa pepo. Afunguliwa, akifunguliwa aje hapo tutamkagua. Wote hao walioanguka tutawakagua. Jamani, hii ni hospitali ya Mungu, sio mpaka mimi nitumiwa na neno la maarifa. Wewe una tatizo, umekuja hapa kuja kupona, sio mpaka Bwana ameniambia. Mimi sifanyagi vitu vya namna hii, sifanyi kwa mapenzi yangu jamani. Ukingojea kila siku, sifanyi hicho kitu, mimi sifanyi kwa akili zangu. Bwana ameniambia, sifanyi, mimi naongozwa na Roho. Sasa nyinyi mmezoea kutabiri. Kwani ukisoma Biblia, Yesu kila wakati alitumia neno la maarifa? Hakutumia. Yeye alifundisha, alihubiri na kuponya wagonjwa, lakini hakutumia neno la maarifa kila wakati. Someni Biblia vizuri jamani. Hatuwezi kuwa waganga wa kienyeji kila wakati. Mimi naona matatizo ya watu wengi hapa, lakini siruhusi kusema. Ujumbe wangu, mwenye nguvu atamiliki siku za mwisho.